Kwamba wananchi wa Shinyanga wanaishi kwa amani. Ndio kazi yangu kubwa muhimu, na kazi hiyo tunaifanya kwa weledi mkubwa tukishirikiana na wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa. Kwa hiyo nataka niwathibitishie Wanashinyanga kwamba mko salama, na niseme, nitumie nafasi hii kuwaambia wale wote ambao wanataka kuandamana kwamba wakiamua kuandamana wafanye mambo mawili. Moja, waage familia zao kwanza, kwa sababu watachelewa kurudi nyumbani, kwa kuwa lazima tuwakamate na lazima tuwahoji, na muda wa kuhoji hatujui ni muda kiasi gani. Ndio maana nasema waage nyumbani kwao. Kama ni vijana waage familia zao, kama ni baba aage mama mke wake na familia yake, kama ni mama aage watoto na mume wake, kwa sababu lazima tumkamate na lazima tumweke mahali ili tumhoji. Kwa hiyo niseme, kama kuna mtu popote anadhani anajipanga kuandamana kesho kutwa, sisi tunamsubiri. Lakini ningependa kusema, nendeni mkavune mipunga yenu iliyoko shambani, acheni kuandamana na watu wanaohamasisha maandamano ambao wako Ulaya. Tuna mpunga wa kutosha, twende tukavune mashamba yetu, twende tukafanye kazi zetu, twende midadani tukafanye biashara, tuachane na maandamano. Ila wale ambao hawatasikia wakaingia barabarani kuandamana, mimi nawaambia ninawasubiri, ila nimesema wafanye hayo mawili. La pili, ikiwezekana wampigie simu kamanda wa magereza ili awaandalie pa kukaa, kwa sababu nikiwakamata lazima niwapeleke magereza ili tuwachukue mmoja mmoja kuwahoji, ili tujue walikuwa na nia gani. Inawezekana walivuta bangi tu asubuhi, bangi ikamtuma aingie barabarani. Lazima tujue hilo. Kwa hiyo ndugu zangu, nimesema nitumie nafasi hii kusema hilo ili kesho kutwa watu wasitulaumu.